Mambo ambayo wanasema Uislamu, nijiseme mimi nani eh? Mimi naitwa Rashid Abubakar ibn Ali. Imetosha. Natokea Masaini, Dodoma. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yameonyesha wanaosema watu kwamba Uislamu unakandamiza wanawake ni maisha ya ndoa. Kwamba hadithi nyingi sana zimekuja zinamzungumza mwanamke kumtii sana mume. Yaani mwanamke anaonekana kama vile ni mtu wa kumtumikia tu mwanaume. Hakuna nini? Hakuna usawa. Lakini pia hadithi nyingi.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekaa maulama hapa alhamdulillah, mashekhe masharifu. Mimi na swali moja dogo kuhusu bwana. Jina lake huyo aliyotaja jina lake amejitaja Rashid. Na sisi tulivyofunzwa huko tumeambiwa hakuna jina Rashid, kuna Abdul Rashid. Jina la peke yake halipo. Maki kwa uwezo wangu mimi na elimu niliyokuwa na mimi. Lakini nyie mmekuwa katika bahari ya elimu, mnaweza kujua zaidi kuliko mimi kaifafanua. Tulivyofunzwa huko Tanga kwa Mwalimu Jumbe, hakuna jina la Rashid. Nataka uitwe Abdul Rashid. Hakuna Aziz, nataka uitwe Abdul Aziz. Samahani.
Ili nitamaliza mimi kwa mkato tu. Alafu we jina lako Rashid na sio babako Abdul Rashid. Baki hivyo babako, usimpe jina lingine. Waislamu, majina ya Mwenyezi Mungu yamegawanyika. Na hofia pia mada hii kuifanya kuwa kubwa. Majina ya Mwenyezi Mungu yamegawanyika, na hasa majina ya sifa. Ndio kama ile nataka kuzungumzia kwenye majina ya sifa. Mwenyezi Mungu kwanza kiasili ana asmau jalali na kuna asmau sifati. Sasa asmau sifati yanaashiria nini? Yakiwa yanaashiria sifa kwa watu wa akida, sisi tunaambiwa tunatakiwa tufanye nini? Tuzibebe zile sifa. Zikiwa ni asmau jalali, tunamwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Rashid ni katika asmau sifati, sio katika asmau jalali. Na anasema na hiyo Rashid, muda mwingine tunapata tabu, kuna watu hata majina yao hawajui. Na katika majina ya Mwenyezi Mungu nilikuwa ninakwenda huko, kuna Rashid na kuna Rashid. Kama mi babangu Rashid, sala sio Abdul Rashid, lakini sio huyu. Wewe ita hivyo hivyo ulivyojiita mwenyewe. Yupo mtu anaitwa Abdul Manafi, na Mungu sio Manafi. Kwa hiyo tunazungumzia asmau jalali, ni haram mwanadamu kujiita jina kama hilo katika asmau jalali. Sasa nahofia tukikaa kwenye akida kuyachambua majina tutafika mbali, itakuwa mada nyingine na patatimka hapa. Hal ta'lamu lahu samia, kila mtu ana tafsiri alivyopewa na shehe wake. Kuuliza hal ta'lamu lahu kwa Kiswahili chao anasema je, kuna wajina wake? Endelea na swali lako. We Rashidi, sio Rashidi, na ikiwa Rashidi nalo tunaliweka kikangoni.
Shukrani Ibn.